Ni zile ambazo sababu mimi bado sijafikia kuwa na ile mashine ya EFD, sababu mtaji wangu ni chini ya milioni 10. Sasa nilikuwa nauliza, je, TRA wanaridhika na zile kumbukumbu tunazoziandika kwenye vitabu vyetu vya mauzo? Risiti zile za kawaida, yani namaanisha risiti za mkono. Pia nilikuwa napenda kuuliza swali lingine la kuhusu kumbukumbu, yani kuhusu zile risiti ambazo tunapewa pindi tunaponunua bidhaa. Je, zile risiti tunazotumia tunazopewa wakati wa kununua bidhaa, TRA wanazihitaji kipindi cha makadirio? Haya ndio maswali yangu yalikuwa kwa upande wa kumbukumbu. Swali lingine ni kwamba tunapoenda TRA kukadiriwa kodi, pia wananilazimisha mimi mteja, yaani mimi mfanyabiashara nilipie na mwenye nyumba, yaani pango nililopanga pale, kwa hiyo mimi ndio huwa nalipa ile kodi, yaani ile asilimia ambayo anatakiwa alipe. Sasa natakiwa mimi ndio nilipe. Kwani msifanye utaratibu wa kumfuatilia yule mwenye pango, yaani pale nilipopanga mimi, sababu namlipa kodi yote, sikati asilimia yoyote. Kwani msimfuatilie akawa analipa yeye ile asilimia ambayo anatakiwa alipe kama yeye? Kwa sababu mimi nikimueleza hawezi kunielewa, lakini wewe ukifuatilia, nyinyi TRA kufanya mpango wa kuwafuatilia, angalau inakuwa ni vizuri zaidi, kuepukana na usumbufu. Pia swala lingine ni kuhusu kukadiriwa biashara. Kwa mfano mimi ni mfanyabiashara wa muda mrefu kidogo, ninatamani kuanzisha biashara nyingine. Pindi nilipoenda TRA mara ya mwisho niliwaeleza, wakanikadiria biashara, wakanikadiria. Sasa kwa nini wakanikadiria sawa na ile biashara ambayo naifanya siku zote? Kwa sababu natamani kuanzisha biashara mpya. Kwa nini mnanikadiria biashara kabla mimi sijaianzisha kujua kwamba napata faida, napata mauzo kiasi gani? Kwa nini msinipe kwanza idhini ya kupata leseni ya kuanzisha ile biashara, hata kama mkinikadiria nilipe nusu yake kwa kile kipindi cha mwaka mmoja, angalau ili nijue kama ile biashara nitauza kiasi gani. Maana kunaweza kufungua biashara na usiweze kuuza kabisa wakati umeshalipa kodi tayari ya serikali. Swala lingine ni kuhusu kuendelea kutoa elimu mtaani. Kwa kweli kwa elimu ya TRA mtaani haipo kabisa, maana wafanyabiashara wengi wamekuwa wakifunga maduka pindi watu wa TRA wanapokuja mitaani kwa ajili ya kuangalia habari za makusanyo ya TRA, kuangalia wale ambao hawajalipa kodi. Kwa hiyo ni vizuri kuendelea kutoa elimu mtaani ili tujue umuhimu wa kulipa kodi. Wengine huwa wanaogopa, wanajua labda ni hela nyingi sana, lakini 500 kwa kweli sidhani kama kuna mfanyabiashara ambaye atashindwa kulipa. Ni hayo tu, naomba niishie hapo.
Asante sana kwa maswali mazuri. Nafikiri nimkaribishe mtu wa TRA aweze kujibu maswali ambayo yameweza kuulizwa kwa upande wa TRA ili nao tuweze kuwaruhusu ili tuendelee na masuala yetu ya akiba.
Habari za muda wote. Naomba kuanza kujibu maswali ambayo umetuuliza. Kwanza kabisa tunashukuru kwa maswali mazuri na mawazo na maoni yote mliotoa. Nitaanza na swali la kwanza lililotoka kwa Obadia. Anasema kwa nini TRA msishauri serikali katika matumizi ya fedha, kwa maana kuna pesa zinatumika ndivyo sivyo, mfano kwenye kurudia uchaguzi. Obadia, swali lako zuri sana, lakini nadhani mwezeshaji anapoanza kabisa alitaja majukumu yetu TRA. Nadhani wote mliyasikia. Sehemu ya ushauri, tunatoa ushauri kwenye masuala yanayohusiana na sera za fedha, sera za mapato. Yaani serikali ina sera mbili, kuna sera za matumizi na mapato. Sasa tukija katika sera za mapato ambapo ndio vyanzo vikuu vya mapato ya serikali katika kutekeleza matumizi yake, ndio mule ndani ya mapato kodi pia inaingia. Kwa hiyo kodi tuko katika sera za mapato. Hata na miradi mingine ambayo serikali inaanzisha kwa ajili ya kuongeza pato la nchi zinaingia huko katika sera za mapato. Kwa hiyo sisi sehemu yetu kama TRA tuna jukumu la kuishauri serikali sera zote zinazohusiana na mapato ya serikali. Kwa hiyo hapa katika hili swali lako, sisi TRA litakuwa limetoka nje yetu kwa sababu haya ni matumizi ya serikali.
Swali lako la pili lilikuwa kwamba unashauri kodi ikusanywe kama mifumo mingine, yani kwa kuna uitumike mfumo kama wa luku, kama nilikuelewa vizuri, au kwa vifurushi, kodi ikatwe moja kwa moja. Wazo zuri, ushauri mzuri, lakini kwenye kodi kuna changamoto moja. Tunajua kodi kwanza ni sheria, wote tujue, alafu ina taratibu. Mfano sasa katika taratibu mwezeshaji alielezea vizuri. Kwanza inabidi usajiliwe, tukutambue kama wewe mlipa kodi wetu. Pia tutakapokutambua, pale tunapokutambua sasa ndo tunajua kodi gani ambazo wewe unatakiwa kuzilipa kutokana na jinsi tunavyohojiana na wewe. Umeona pale kaeleza aina za kodi zile ziko nyingi. Kwa hiyo sasa ili tuweze kujua ni kodi gani, lazima kwanza uje tujisajili, tukutambue. Tukishajua utakuwa unalipa kodi kwa awamu 4. Kama ni kodi ya mapato, ukishakadiriwa utailipa kwa awamu 4. Utakapolipa kwa awamu 4, ule mwaka unapoisha, mwaka unaoanza ndani ya miezi 6 utaleta mahesabu yako, tunaita final return, yani mahesabu yako sasa ya mwisho. Inawezekana huku ule mwaka wa biashara ulipokuwa unalipa, aidha umelipa kodi zaidi au umelipa kidogo. Kwa hiyo yale mahesabu yako ya mwisho ambayo unayaleta baada ya ule mwaka kuisha, ndio sasa yanafanya sisi pia tujue aidha ulilipa kidogo au zaidi. Kwa hiyo katika kodi hapa kuifanya moja kwa moja katika hiyo mifumo kama luku au vifurushi, mtu awe anakatwa kidogo, kuna changamoto, inategemeana na aina ya kodi. Umezungumza hii kodi ile ya zamani tulikuwa tunalipa ada ya magari, vyombo vya moto, sawa, ile imeweza kuwekwa vile kwa kutokana na aina yake jinsi ilivyo, lakini unaweza ukaona kuna kodi kama hii ya mapato ambayo yanayotokana na biashara, ajira, kuna changamoto zake, kwa sababu pia unalipa kutokana na unavyopata. Naomba niende kwenye swali la tatu ambapo lilitoka kwa Vincent. Alisema yeye anapata changamoto, risiti zile za EFD huwa zinafutika. Ni kweli kuna hiyo changamoto, lakini kwa asilimia kubwa inasababishwa na wapi umenunua zile risiti. Tunajua wenyewe, mmemsikia mwezeshaji, watu wanagushi, yani wanatengeneza vitu vingi. Kwa hiyo unaweza ukawa umenunua sehemu ambao risiti zao sizo halali, yani kwa hazina ule ubora wa kutunza yale maandishi kwa muda mrefu. Kinachotakiwa pia, hata ukijigundua una hilo tatizo, jitahidi unapopata ile risiti unatoa na kopi, unaitoa na kopi, unatunza. Baadaye mwezeshaji atataja ziko kampuni kama mbili zinazotoa hizo risiti. Swali jingine lilitoka kwa Boaz, lilikuwa linahusiana na kumbukumbu. Yeye alikuwa anasema kwamba kutunza kumbukumbu kunahitaji utaalamu na ni inafanya gharama za kulipa kodi pia ziongezeke. Sasa kwa binafsi yake pia alikuwa anashauri tuwe na viwango maalum kama vya risiti, na pia alisema kwamba yeye kutokana na hii kutunza hesabu na kumbukumbu mpaka kumpata mtaalamu, yani anaona hii ni gharama kushinda hata asiyetunza kumbukumbu. Jamani, kuna hivi vitabu hapa tumepewa na si pia tuna viwango. Ukurasa namba 5, tuangalie ukurasa namba 5. Ukurasa namba 5, hilo jedwali liache, twende wa 9, samahani kidogo. Ukurasa wa 10 kwa wale wenye kitabu cha Kiingereza. Upande wetu huo hapa huku nilikoshika, ambacho angalieni huku ukurasa wa 10. Vya Kiswahili pia vipo.
Kiswahili ni ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa 10 pia tuangalie huo huo, maana kurasa huwa hazitofautiani sana. Hapo juu utaona ndio kile ambacho mwezeshaji alikuwa anasema viwango vya kodi. Hili jedwali au hivi viwango vinatumika kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mauzo yao ghafi hayazidi milioni 20 kwa mwaka. Ukiliangalia hapa vizuri katika hichi viwango, kuna kolamu ya kwanza Inasema asiyetunza kumbukumbu, ya pili anayetunza kumbukumbu. Kwa hiyo wanatozwa kwa namna tofauti kidogo. Hili hapa nimelipata. Unaweza ukaona pale ambaye asiyetunza kumbukumbu atakavyolipa na anayetunza kumbukumbu atakavyolipa. Tuchukue mfano wa kiwango cha jedwali la kiwango cha pili, mauzo yanayozidi milioni 4 lakini yanazidi milioni 7,500,000. Jamani, asiyetunza kumbukumbu analipa kiasi gani? 150,000. Safi. Anayetunza atalipa 3% ya mauzo yanayozidi milioni 4. Kwa hiyo kinachofanyika, utachukua mfano mauzo yako kwa mwaka ni milioni 7,500,000. Tunachukua milioni 7,500,000, tunatoa milioni 4, tutabaki na milioni 3,500,000. Tunatafuta 3% yake. Tunaweza kufanya hesabu kidogo au nirahisishe haraka haraka, jibu lake litakuwa 105,000. Kwa hiyo tunaona kunakuwa kuna tofauti yake hapo. Kwa hiyo Bwana Boaz, viwango vyetu pia vipo na vinaenda hivyo hivyo kwa madaraja. Okay, kumbe mfano uliwekwa hapo. Huo hapo, umeona tofauti yake. Sasa huyu anatunza kumbukumbu, lakini ni mfanyabiashara wa aina gani? Ni mfanyabiashara mdogo ambaye mapato yake hayafiki milioni 20 kwa mwaka au mauzo yake. Kwa hiyo na sisi tuna viwango. Ikitokea mapato yako yamezidi milioni 20, ila wewe ni mfanyabiashara ambaye mwezeshaji wa akiba alitoa pale jinsi ya usajili wa biashara, unaweza ukasajili kama sole proprietor, yani wewe mwenyewe mtu binafsi. Kwa ukiwa mtu binafsi, aidha unaweza ukawa uko kule kwenye chini ya milioni 20, au wewe ni mtu binafsi lakini mapato yako yanazidi milioni 20. Kama ni mtu binafsi yanazidi milioni 20, sheria inakutaka utengeneze hesabu. Yaani kama yanazidi milioni 20, hamna jinsi, inabidi utengeneze hesabu. Na utakapotengeneza tutakutoza kodi kwa kutumia jedwali. Liangalieni ukurasa wa 5, ukurasa wa 5 liko hapa chini. Jedwali hili pia ndo linalotumika kutoza waajiriwa wote, yaani mimi na mwingine wote ambaye aliyeajiriwa anatozwa hapa. Kwa hiyo na mfanyabiashara binafsi ambaye mapato yake yatazidi milioni 20 atatozwa kupitia jedwali hili. Kwa hiyo viwango na sisi tunavyo, ila kwenye kodi ya mapato tunasema lipa, yani unalipa kutokana na kile ambacho unachokipata. Kwa hiyo utakuwa unalipa kutokana na unachokipata, na huyu atakadiriwa kupitia faida. Pia aliongea kuhusu swala la Z report, akasema zinatofautiana. Sawa, lakini jamani, hapa ndio maana pia tunakuja hivi kwenye elimu, tunajitahidi kwenye vyombo vya habari, tunajitahidi kwenye mitandao ya jamii huko Instagram, Facebook, sisi tunawafuata idara ya elimu. Wote tuko YouTube, tuna online TV, kila siku tunatoa elimu, tunapoalikwa kokote tunakuja kusisitiza nini? Ili watu wote tuwe tunauelewa ule wa kwanza wa awali, kwa sababu kuna makosa mengine yanasababishwa na kukosa ule uelewa wa mwanzo kabisa. Na tunajua hata kama hujui sheria sio kwamba ndio sababu ambayo itakayo kuokoa kuto kuwajibika na sheria pindi utakapofanya kosa. Umeshaona wewe kama mfanyabiashara ushagundua hapa kuna tatizo. Hesabu ninazotuma kila siku na kwa wiki zinatofautiana. Hem, tusaidiane kwanza. Sasa wewe mfanyabiashara umegundua, unafanyaje? Mimi naona hapo suluhisho la kwanza na inavyotakiwa ni taarifa. Sisi na nyie sio maadui. Sisi na nyie sio maadui. Fika kwenye ofisi zetu. Kama mimi kila siku natuma Z report, lakini nimekuja kugundua hivi vitu havifanani. Lakini sio umegundua, unakaa mwaka mzima na sisi hatujajua. Ukija kujua kuna mazingira makubwa kwamba huyu mtu huenda alikuwa na intend kukwepa. Umegundua ndani ya wiki, siku tatu ngapi, tuwasiliane, tujulishane. Na leo hapa tumewapa namba zetu za bure kabisa, sisi tuko muda wote. Tuambieni na face tatizo hili, sisi tuwasaidie. Kuna swali la sita, jina la mama pale sikulisikia, ila alisema kwamba anaona kwamba Katika mtaa wake, baadaye maduka watu wanafunga, wanakimbia, anajikuta kabaki yeye peke yake. Pia akashauri tushirikiane na wenyekiti wa serikali za mtaa. Ushauri mzuri, na kweli huenda ulichokiona katika mtaa wako kipo. Ndio ile changamoto pia tuliosema na sisi tunakutana nayo. Ila hii changamoto inasababishwa na utamaduni tuliojijengea wa muda mrefu wa kukwepa kulipa kodi. Kwa sababu kweli unaweza kukuta mtu anakimbia hapo hata anachokikimbia hakijui. Anakimbia tu mradi tu kashasikia TRA. Tena saa nyingine hata hajaona kama TRA, yani kaona tu gari tu lina namba tu za serikali na moto. Anakimbia lakini hajajua. Kwa hiyo jamani, kwanza uhiari wa kulipa kodi. Ndio maana tunajitahidi kuja hivi ili hata kama ulipi basi jitahidi uje. Mbona si marafiki tu kama hivi tulivyo? Si hapa tunaongea. Iwe hivyo. Na hao wenyekiti wa serikali za mtaa, asante mamangu, ni kweli tunashirikiana nao. Sisi pia idara ya elimu tunafanyaga seminars. Tunafanya semina kwa wadau wetu wote. Kwa hiyo tunachofanya, jinsi tunavyoanza kuzipanga semina zetu, tunashirikiana na wenyekiti wa serikali za mtaa eneo husika, kwa sababu wao ndio wanajua watu, wale ndio watasambaza barua, wale ndio baadaye wanatuambia ukumbi fulani fanyieni. Tunakutana pale na wadau wa eneo hilo lote, tunafanya hili zoezi na tunashirikiana kwa asilimia zote, na sio tu wenyekiti, hadi wakuu wa wilaya, hadi wakuu wa mkoa, ili kuhakikisha kila mtu analipa kodi anayostahili na kwa uhiari. Kuna swali la Rafael. Alikuwa anasema kwamba sasa hivi mzunguko umekuwa mgumu, mauzo hamna. Sasa akawa anaona kwamba anapata changamoto kidogo pia kwenye kodi. Hili naona linajibika. Mwanzo nimejaribu kuelezea sana ili tufike hapa kwenye hivi viwango. Kwenye hivi viwango mkiangalia, sio kwamba wote tunalipa sehemu moja. Samahani, nataka nifike hapo. Hapa tumefika. Sio wote tunalipa viwango vimoja, inategemeana na mauzo yako, na kila mtu atatozwa kutokana na mauzo yake. Mfano, mimi mara ya kwanza wakati nakuja TRA nilikadiriwa kodi ya 860,000 nikiwa na mauzo ya milioni 17 kwa mwaka. Hiyo 862,000 inalipwa kwa awamu 4, kwa hiyo naigawanya mara 4. Lakini baadaye mzunguko wangu ukashuka. Mzunguko wako ukishuka, unakuja kutujulisha, makadirio yako yanafanyiwa marekebisho. Sisi na nyie narudi pale pale, tunatakiwa tu tunawasiliana. Pia mzunguko wako ukipanda, unakuja kutujulisha ili pia kiwango chako cha kuchangia kiongezwe. Kwa hiyo utakapokuja ukitujulisha, tukishajiridhisha, basi kama tena hutakiwi kulipa 862,000, utashushwa kwenye daraja ambalo unalotakiwa kulipa. Kwa kikubwa ni kuwasiliana, na kodi inachajiwa aidha kwenye mauzo yako kwa watu wenye hiyo milioni 20 kushuka chini, au kwa watu wenye milioni 20 kwenda juu ni kwa faida. Kwa huyo ambaye anatengeneza hesabu, yeye mwenyewe akishatutengenezea hesabu akisema hivi, mimi faida yangu 500,000, basi tunakutoza pale, tunaangalia jedwali namba 5, 500,000 inaangukia wapi? Tunamtoza huyu mtu. Kwa hiyo kama unapata changamoto katika mzunguko wako wa biashara, tujulishane. Ukikaa kimya hatutaweza kujua. Kwa kama mzunguko umeshuka, fika kwenye ofisi yetu husika ya mkoa uliopo. Kuna taratibu zitafuatwa, makadirio pia yanabadilishwa. Na pia ukiona kwamba umekadiriwa kitu ambacho unaona hiki si sahihi, sheria iko wazi, imekuruhusu kupinga. Hii kodi mimi sio yangu. Unaandika barua ya kupinga, unafanyiwa tathmini upya. Norbert alikuwa anasema ukosefu wa elimu, tuzidi kutoa elimu kwa bidii. Tunashukuru Norbert. Ndio hivyo tunapambana, na ila nadhani mnakuwa mnatusikia kwenye redio, kwenye TV na kila sehemu. Na sio hivyo tu, pia sasa hivi tuna kampeni za mkoa kwa mkoa. Tunaingia mpaka vijijini. Mfano kama tukifika Njombe, tunaingia mpaka ndani kabisa, kila sehemu, kuhakikisha wote wanapata elimu ya kodi. Tunategemea baada ya muda mchache kila mtu elimu hii itakuwa imemfikia zaidi na zaidi. Na kama alivyosema mwezeshaji hapo mwanzo, Kwenye mashule, kwenye mavyuo, kote tuna club za kodi ambapo tunajenga vijana na watoto kwenye uelewa, kwa tunawajenga uelewa mzuri kwa wa masuala ya kodi. Niko kwenye swali la 10 kwa Saidi. Swali la Saidi linafanana maelezo yake kama lile la mwanzo, kwa sababu naye alisema kwamba viwango vya nyuma bado vinakuwa vile vile. Saidi, kama nilivyoongea mwanzo, kama afisa, kama umefika kwenye ofisi zetu, siwezi kukatalia, unalazimishwa kodi ambayo sio yako, unaruhusiwa kupinga. Kuna namba zetu pale pia kakupa mwezeshaji pale mkuu, utapiga simu, ni za bure kabisa, tuelezee kama unapata ugumu katika haya. Vile vile hata meneja wa pale mkoa husika huo wa kodi muone, ukipinga kodi mwambie kuna taratibu ambazo zinafuatwa, tunaangalia sana sisi tunajiridhisha kweli hii ni kweli, kama kweli kodi inafanya inapunguzwa, sababu kodi ni sheria na kuna sehemu kabisa zipo zinaruhusu hivyo vitu. Kwa hiyo kama kiwango unachokadiriwa sio, tafadhali muone meneja wa mkoa wako husika uweze kukadiriwa ndicho, kwa sababu nimeonyesha hapo viwango vya kodi vinatofautiana na mabadiliko pia yanaweza kufanyika, kwa sababu kodi inakadiriwa kama kwenye mauzo au kwenye faida, inategemea mfanyabiashara wa aina gani. Na kama ni kampuni, ukishaandaa hesabu 30% ya faida ndio tunatoza. Naomba niende kwa swali la Ramadhani, naye alisema alirudi pale pale kwenye zile ripoti kutofautiana, third report. Ramadhani, tunaomba ukigundua mapema huwa unatoa taarifa kuhusu hilo, na kama utopata ushirikiano pia muone meneja wa mkoa husika mapema, kwa sababu hii ni mifumo kama tulivyoambia. Pia changamoto, pia kuna changamoto, huenda ni sisi, huenda iko kwenye upande wetu au upande wako. So unapotujulisha mapema, si kabisa tunajua huyu mtu hakuwa amedhamiria kukwepa. Kuna swala la stock, aidha kuharibika au kupotea na kadhalika. Sheria ya mapato katika matumizi ambayo yanaruhusiwa kutolewa, katika matumizi ambayo yanaruhusiwa kutolewa pia hasara huwa inatolewa, lakini hasara pia inatolewa pia kwa kuna vithibitisho vya ile hasara katika biashara. Yaani si unakuja unapata haya mapato yangu, afu unapokuja kutoa matumizi, kuna matumizi ambayo yanaruhusiwa kisheria za kodi ya mapato kutolewa. Kwa hiyo tukishafika kwenye hasara, kama kutakuwa kuna viambatanisho ambavyo kabisa kweli vina, kwanza ile hasara inaendana na biashara husika na inathibitika kwamba ni kweli kuna hii hasara ilitokea. Inawezekana hata stock zote ziliungua moto. Je, uthibitisho upo? Kama upo na kila kitu, hiyo ni inatolewaga kwenye matumizi unapoandaa hesabu zako. Pia umepata changamoto ya kudaiwa, ulishafanyiwa ukaguzi, tukajiridhisha, tukasema sawa, tushakufanyia ukaguzi, lakini baadaye tena tumerudi tunataka tena kule kule nyuma tulikotoka. Jamani, katika sheria yetu inaturuhusu kurudi miaka 5 nyuma. Tunaruhusiwa kurudi nyuma miaka 5 nyuma. Haitajalisha kwamba leo nilikuja, huenda leo nilikuja mimi nikakukagua, kesho ukatokea tena unatakiwa kufanyiwa ukaguzi, akaja afisa mwingine, mradi tu usizidi miaka 5 nyuma. Yote ni katika kujiridhisha na yote ni katika kutekeleza majukumu hayo ili kuhakikisha kodi inalipwa vizuri. Kwa hiyo hakuna kizuizi cha kumwambia afisa, mimi usinikague kwa sababu mimi ulishanikagua mwaka uliopita. Hapana. Sheria inaruhusu miaka 5 nyuma. Kwa hiyo tunaomba kumbukumbu zenu mnapotunza mzitunze kwa miaka 5 nyuma, sababu chochote kinaweza kikatokea muda wowote. Kuna changamoto ya tax clearance. Kweli ni sheria ilianzishwa kwa wale ambao wanaoanza biashara. Kwa wale ambao wanaanza biashara, tax clearance unapoanza leo uambiwi, yani ukikadiriwa kodi unapewa miezi 3, kwa sababu sinalipwa kwa awamu 4.
Kwa mwezi wa kwanza, mfano kama umeanza biashara mwezi wa kwanza, kwa mwezi wa kwanza mwanzoni mpaka wa tatu mwishoni, huo ushalipa awamu ya kwanza. Kwa kipindi kile pale unapewa tax clearance, unaenda kuchukua leseni. Ila kwa wale wenye madeni nyuma, hii tax clearance iliwekwa hivi makusudi kwa sababu ya kwenda kupatiwa leseni, mtu ahakikishiwe kwamba huku nyuma hadaiwi kodi. Kwa hiyo inapotokea pia unapata ugumu, tunaomba uwasiliane na meneja wa tawi husika akusikilize, aone vitafikia wapi. Ila dhumuni la tax clearance ni kuhakikisha kwamba watu wanalipa kodi kwa wakati na madeni ya nyuma pia yanalipwa. Na swali la dada la mwisho alisema yeye mbona haulizwi kumbukumbu? Dada atakuwa haulizwi kumbukumbu kwa sababu yuko kwenye hawa wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo tunakadiria kodi ya mauzo na tunakadiria kodi kwa njia ya mahojiano. Tunahojiana, anakaa na afisa, akifika anakaa na afisa, wanahojiana, baadaye wanafikia afisa sasa anajua huyu kutokana na mahojiano haya anatakiwa alipe kodi kiasi gani. Na pia tuna vitalu, usimamizi wa vitalu ambapo maafisa pia wanapita mtaa husika. Yaani kila afisa anakuwa na mtaa wake, ana eneo lake. Kwa hiyo pia anakuwa anajua hilo eneo na huyu anatoka wapi, yaani anakuwa anawajua wale watu wake wote. Kwa hiyo ndio maana unakuwa uulizwi. Na hizi kumbukumbu zinazohitajika hapa, hata hizo za kwenye daftari ambazo umesema, pia huwa zinasaidia katika mahojiano. Unamwambia pia kumbukumbu zangu za matumizi hizo hapo. Naomba nimalizie na hii kodi ya pango, nakimbizana na muda. Kodi ya pango, kodi ya zuio katika pango, anayelipa kiasilia sio wewe uliyepanga, ni mwenye nyumba. Ila tu ni mfumo wa kukusanya kodi. Mimi nimepanga kwa kaka hapa, nilipopanga ninapomlipa kodi, sheria inanitaka 10%, ninapolipa kodi 10% nizuie niwasilishe TRA. Kwa mimi ni mwasilishaji tu TRA, ila ile kodi anatakiwa alipe mwenye nyumba. Naomba ieleweke hivyo, sio wewe mfanyabiashara. Mwenye nyumba ndo anatakiwa alipe 10% ya kodi ya zuio, ni kodi ya zuio hiyo. Kwa kufikia hapo, naomba niseme asante. Mwenzangu naye kama anataka kujazilizia anaweza akajazilizia.
Ya mimi siendi kujibu moja moja na summarize. Sasa kwenye zile risiti ambazo zinafutika kuna makampuni matatu, na mhakikishe mnanunua hizo risiti kwenye haya makampuni matatu. Najua hii swala la mashine limekuwa ni biashara. Kwa hiyo hizi stationaries, maduka yanauza stationery nayo yameingia kwenye biashara. Sasa TRA iliweka watu watatu tu kati ya wale masupplier 11. Tofauti na hapo, tukimkamata mtu tunamlipisha adhabu. Sasa naomba nitaje haya makampuni: Total Physical Solution, Total Physical Solution wako pale jengo la Nasako lililoungua, Complinix wako Haidari Plaza na Advatech wako jengo la NSSF makutano ya Morogoro Road na Sofia. Nije kwenye swala la sales kutofautiana. Jamani, zile mashine zinaingizwa na watu, si kweli? Hata kama ungekuwa ni mzoefu namna gani, kuna wakati unataka kuingiza shilingi 20,000, mkono unagusa ile 02 na kwa 200,000 au milioni 2. Taarifa ukishaliona hilo, unapo print ile Z report, mwisho wa siku umeliona lile kosa, kesho yake andika barua, peleka TRA, weka kumbukumbu. Hiyo ni mojawapo ya kumbukumbu tunazotaka. Andika barua, weka kwenye faili lako. Siku ya siku akija kukudai, waambie nilipeleka wapi TRA tarehe fulani, taarifa hii. Sijui tumeelewana. Swala la watu kuja kukukadiria kodi ambayo inatokana na umesema financial statements hazilingani na mauzo ya kila siku, zitaondolewa na hizo tofauti za kila siku. Stock, kama wamesema stock hii ni kubwa au ni ndogo, weka taarifa zako. Inapoharibika, si unazo nani risiti za manunuzi na kila item si unayo, Weka zile kumbukumbu kwamba nilinunua katoni fulani za maziwa zime expire, na zinapo expire mtaarifu ofisa ambaye yuko karibu na pale unapofanyia biashara waje kufanya stock taking. Tatizo ambalo dada amelisema hapa, ule ukaribu haupo, na hilo ndio limepelekea watu wakiona TRA wanakimbia. Nimesema TRA sio miungu, na hiyo ndio elimu ambayo tunatoa sasa, na hili nimelikuta hapa Kariakoo kwenye soko kuu ambalo wengi walikuwa wanafanya biashara wakiona TRA gari imepaki tu wanafunga, lakini ina madhara yake. Utafunga mara ngapi? Suppose umefunga na wao wakaweka kufuli, nani ataumia? Na umesikia mama akisema kuna watu wanafunga wala hawajui sababu ya kwa nini wanafunga. TRA pengine imekuja pale kuletea elimu. Kwa mfano sasa hivi tumesema tunaenda mkoa kwa mkoa, na sio tukifika kule mkoani tunapita duka hadi duka, frame hadi frame. Sasa suppose ndio na sisi sasa hivi serikali imeweka kwenye bunge la mwaka huu msamaha wa riba, sio kodi, riba na adhabu, lakini kwa kutekeleza masharti ambayo wameweka. Hilo ni somo lingine. Sasa hebu fikiria, tumekuja kukuambia kuna huo msamaha, tunataka kukuelimisha ili uondokane kudaiwa TRA, na mwisho ni Disemba mwaka huu. Tarehe ya mwisho kuleta maombi ni tarehe 30 Novemba, kwa sababu kamishna anatakiwa ndani ya siku 14 awe amepitia zile taarifa zako na ndani ya siku 30 akutaarifu kwamba amekubali au hajakubali, kwa sababu mwisho wa siku mwenye kufuta lile ni mkaguzi mkuu wa serikali CAG. Hiyo mnaelewa. Sisi tunachukua taarifa tu kuendana na ile order. Kama umemiti zile vile vigezo, sisi tunasema fulani na fulani na fulani, tuna submit kwake. Mwenye kufuta ni CAG ambaye anapeleka proposal wapi? Bungeni. Nije kwa mtu aliyesema kwa nini tusishauri serikali kwenye mambo ya matumizi mabaya. Jamani, kwenye vikao vya wabunge wetu tuhudhurie, ndiko sehemu za kuzungumza hayo. Sisi huwa ni chombo huru kisichohusika na mambo ya siasa. Mama amesema watu wanaugua au wanasafiri kwenda nje ya nchi, maduka wanafunga au biashara zao, TRA wanakuja kuwadai kodi. Jamani, kila jambo unalolifanya, ukisafiri, umefunga biashara, andika barua. Unaumwa, ufungue biashara, andika barua. Kila unachokifanya, yani uwe huru. Unajua watu wanafanya makosa madogo madogo, mwisho wa siku wanagombana na TRA. Lakini kama unajiweka wazi, yani huhitaji kugombana na TRA hata siku moja, kwa sababu mtu wa TRA hawezi kukubana kama wewe uko sahihi. Sana sana yeye ndio sasa utamripoti kwamba kuna kitu cha ziada anataka, na kwa sababu ushahidi unao, yule mtu atachukuliwa hatua. Jamani, sisi tunaelewana. Mambo ya kulipa kodi usiostahili nalo yamepitwa na wakati. Tumesema mwanzoni mwa mwaka unafika TRA unajaza fomu mwenyewe ya kujikadiria kwa mwaka huo unaenda kulipa shilingi ngapi. Hakuna ofisa anatakiwa kujaza ile fomu na wewe. Jamani, wenye biashara, ni kweli uongo? Ile fomu unayochukua mwanzoni mwa mwaka ni wewe mwenyewe unatakiwa kujaza na kuweka sahihi yako pale, na ofisa haruhusiwi. Ikitokea mripoti. Tumewapa namba. Zile namba tulizowapa hapa sio za kule mliko, ni za rufaa, kwamba umeona ofisi fulani inakuonea, kuna something wrong, mtu anahitaji kwangu, una ripoti.
Lakini ukiwa very friendly, unaenda unamuona manager wa wilaya au wa mkoa, sio? Tumeelewana? Kuweni karibu na TRA. Si wote mnavyofikiria ni wabaya, sio? Tumeelewana? Na ile fomu unaweza ukaibadili mara 100 na zaidi. Dada amezungumza, unaweza ukasema Januari mimi nitapata milioni 100, ikafika Machi mwezi wa tatu ukasema ile milioni 100 siipati, pengine ni 50. Ikafika mwezi wa 8 ukasema imepungua zaidi, ukasema milioni 30, ukajaza nyingine, ukaiacha TRA na ukaondoka na kopi yako. Ikafika mwezi wa 10 ukasema hapana, nilijaza mwanzoni milioni 100, sasa ni milioni 200. Kwa nini? Umeanza kuona kuna mwanga kidogo. Isipokuwa ikifika Disemba tarehe 31 huwezi tena kuijaza nyingine. Maanake hiyo ndio inayokubalika TRA, sio ile ya Januari wala ya hapo katikati. Ile ya tarehe 31 Disemba, mwisho wa mwaka, ndio inayokubalika. Maana yake nini? Ni taarifa yako ya mauzo toka tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 ambayo ni ya kweli. Sasa ugomvi uko wapi? Kuna ugomvi? Hamna. Elimu. Bwana Mzee ameliweka vizuri sana. Norbert, eh? Yeah, Norbert amesema elimu. Na mimi nilisisitiza elimu inatufanya tugombane na watu wengi. Kumbukumbu tunazosema za biashara, dada yangu, sio kitu kingine. Hata taarifa ya uliokusanya hapa kaweke kwenye kumbukumbu. Tarehe fulani niliitwa kwenye mkutano wa Akiba Commercial Bank, TRA walinipa hivi vitu, unaenda ni document, ni kumbukumbu. Si tumeelewana? Zile fomu za makadirio ni kumbukumbu, risiti zako za mauzo na manunuzi kumbukumbu, si kweli? Mali bila daftari hupotea bila taarifa. Sasa narudia tena, kwa mtu anayetengeneza mahesabu ambapo dada ameiweka vizuri, nilikuwa nimeisahau, milioni 4 mpaka milioni 20 ulazimishwi kutengeneza mahesabu. Milioni 20 na kuendelea lazima utengeneze mahesabu, sheria. Sijui tunaelewana? Na swala la sheria sio la TRA, ni la Bunge. Jamani, mambo mengine msio mnatupia tu, manake TRA nayo inakuwa ni jamvi kama lile la kupanguzia viatu. Sisi ni wasimamizi tu wa kodi, hatutungi. Kwa hiyo yale ya kwetu tupeni, malalamiko ya kwetu msisite kabisa kutupa, lakini kile unachokiona sio chetu, tuonee huruma pia, au sio? Ni kazi ngumu, sio rahisi. Kwa mtu anayetenda haki, TRA sio sehemu ya kukimbilia. Kweli nimekaa pale miaka 20 na sio mahali pa kukimbilia. Nimalizie kusema kwamba serikali kwa kulitambua hilo ndio maana imesema kuna kama kweli mauzo yameshuka, TRA haitakupelekea wewe kuonyesha kitu ambacho hujafanya nini, hujafanya. Kwa hiyo jazeni fomu zenu kulingana na kipato chenu. Kodi inalipwa kadri unavyopata. Sijui tunaelewana? Hakuna mtu atakayekuja kukuambia utumie mtaji wako kulipa kodi. Ukimwona mtu wa namna hiyo, muogope kama ukoma. Niishie hapo.
Nilikuwa ninafikiri kwamba kutokana na mambo ya kodi hatutaweza kumaliza. Kwa hiyo mimi nafikiri niwe na ombi moja kwamba kwa sababu tutaendelea na mambo ya akiba, tutaruhusu TRA wawe nje pale. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atataka kuuliza swali lingine la kodi atapewa fursa pale nje, watakuwepo, atatoka nje pale kwa utaratibu maalum, Atakwenda nje, ataonana na watu wa TRA, watampa ushauri pale ili sisi tuweze kuendelea na mada yetu na tuweze kumaliza kwa wakati.
Asante sana. Kwa mara nyingine naomba niwashukuru sana wateja wetu kwa ushiriki mzuri. Labda mnaweza mkajiuliza, mbona hao wameleta watu wa TRA hapa wakati sisi hii ni akiba? Kama tulivyosema tangu mwanzoni, sisi tunatambua nyinyi ni wateja wetu, na katika kufanya kwenu biashara mnahusiana na taasisi mbalimbali ikiwepo TRA. Lakini kadri siku zinavyoenda tumefanya utafiti na tumepokea maoni mbalimbali, tumepokea feedback mbalimbali kutoka kwa wateja. Tunapokuwa tunatembelea wateja wetu, tunapoongea na wateja wetu, tukagundua kwamba kuna masuala ya TRA ambayo yanawatatiza sana. Kwa hiyo ndio tukaona basi katika kuwasaidia kutatua hizi kero za TRA, ikiwepo na uelewa na elimu na kwamba nini maana ya kulipa kodi, unatakiwa ulipe kodi kwa utaratibu gani, masuala ya kumbukumbu kama walivyoongea watu wa TRA. Ndio maana tukaona basi ni vema tunapokuwa na vikao vya namna hii tuwaite basi wadau wenzetu kama TRA kusudi waje kutoa elimu. Nafikiri labda kupitia mada hizi za TRA mmepata uwazi kidogo na uelewa kuhusu masuala ya TRA. Basi sisi tunawashukuru wenzetu wa TRA, na kama alivyosema bado wako pale nje, mtu ambaye bado anahitaji ufafanuzi kuhusu TRA anaweza akawaona wakati tunaendelea na sehemu nyingine, kwamba mambo yote ya akiba. Sasa turudi kwenye mambo yetu ya akiba, maoni mbalimbali, kero mbalimbali, chochote ambacho nataka kuongea. Basi kwa kuanza, mimi naomba tu nianze kujibu swali ambalo aliongea mzee wetu pale nyuma. Tunakushukuru sana kwa maoni yako mazuri. Kweli umesema hivi vikao vinatakiwa viboreshwe zaidi. Tunapokuwa tunawaita hapa, tuangalie hata jinsi ya kuwezeshana zaidi, ili tunalichukulia kama oni lako na tutalifanyia kazi, na tunategemea basi tutakapokuwa tunaendelea kuwa na forum kama hizi tutakuwa tumejipanga vizuri zaidi. Asante sana. La pili, naomba niongee kidogo, umegusia masuala ya kuboresha huduma zetu. Nafikiri kama uliwahi kidogo, na sikumbuki kama uliweza kuwahi mwanzoni, sisi kama benki tuliandaa mada, tuliweza kueleza kwamba benki imetoka wapi, benki inafanya nini na wateja mtegemee nini kutoka kwetu. Labda nitagusia kidogo, lakini wataalamu wa kitengo cha biashara pale watatoa ufafanuzi zaidi. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumevifanyia kazi katika masuala yetu ya mikopo, ukiwepo pamoja na kupunguza zile ada za utayarishaji wa mikopo, lakini pia hata wale wateja ambao wanakuwa ni wateja wa siku nyingi wanaokopa mara kwa mara, kuna hatua ambazo unaweza ukafika ukapunguziwa hata zile ada za utayarishaji. Nafikiri watu wa kitengo cha biashara watatoa ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo naomba tu nikwambie kwamba hilo tumeliona na sisi kama benki tumelifanyia kazi, na kuna mambo mbalimbali yanayoendelea kama tulivyoongea pale mwanzoni. Asante.
Asante, tunaendelea na maswali. Tutakachofanya, tutaruhusu maswali matatu kwanza yatajibiwa, alafu tutaendelea. Maswali mengine.
Kwa jina naitwa Vincent Modest Kimati, ni mteja wenu Akiba Commercial Bank. Swali langu linahusiana na gharama za kupata mkopo. Gharama ni asilimia sijui 5 point ngapi. Hii gharama ni kubwa sana kiasi kwamba inatunyonya sisi. Sisi tunapokuja kukopa, tunakopa ili tuweze namna ya kutengeneza faida, nyie mpate na sisi tupate. Kwa hiyo naomba mjaribu kuangalia hizo gharama, hiyo asilimia ni kubwa sana. Nasikia imepungua, lakini kwa bahati mbaya mimi imekula kwangu, nilikopa kabla haijashuka. Kwa hiyo nilikuwa naomba bado muendelee kuipunguza kidogo, kwa sababu sasa hivi kuna ushindani wa mabenki mengi sana. Asante sana.